Oh yeah, inakuwaje? Hii hapa ni update nyingine ambayo imekuwa bora kabisa na ambayo inamzungumzia msanii kutoka katika record label ya Wasafi na msanii pia ambaye ni mtangazaji katika Wasafi FM, anafanya kipindi cha mgahawa na vitu kama hivyo. Tunamzungumzia si mtu mwingine, tunamzungumzia Baba Levo ambaye kwa sasa tunaona kwamba anaonekana ni msanii ambaye amekuwa na tuhuma nyingi sana katika mitandao ya kijamii na imepelekea pia kushtakiwa na kuitwa BASATA na baadhi ya nyimbo zake kufungiwa, lakini pia kupelekwa katika vyombo vya sheria. Hii hapa ni update ambayo imekuwa bora kabisa ambayo inahusiana na Baba Levo. Ni kutangulishie tu story kwamba Baba Levo ni msanii ambaye anahusika kwamba kuwa miongoni mwa watu ambao wamesambaza picha za utupu za Harmonize na video jongefu ambazo zinasemekana kwamba ni za Harmonize lakini hazina uhakika. Sasa moja kati ya akaunti za Instagram ambazo zimetuhumiwa juu ya hii hapa issue ambayo inasemekana kwamba hizi hapa akaunti ndo ambazo zimehusika kusambaza hizi hapo video ni moja kati ya akaunti ya Baba Levo ambayo inasemekana kwamba Baba Levo amehusika pia kusambaza hizi hapa picha. Sasa imepelekea mpaka kuitwa BASATA na kufungiwa nyimbo yake ambayo alikuwa ameitoa. Lakini tukiachana na hayo, kaitwa katika vyombo vya sheria. Ina maana kwamba kesi iko polisi na baadaye itaenda mahakamani. Sasa nini kauli yake, nini alichokiongea baada ya kupokea taarifa kama hizi hapa ambazo zinaenea sana na zinasambaa sana katika mitandao ya kijamii juu ya yeye kuitwa katika vyombo vya sheria juu ya issue ya Harmonize ambayo inasemekana kwamba Harmonize kwa ajili ya kuachana na aliyekuwa mpenzi wake Kajala Masanja. Kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii na watu wamekuwa wakiwa na mtazamo tofauti sana. Kila mtu anayeamka anaamka na lake na anazungumza lake. Mambo yamekuwa mengi sana mpaka imefikia watu kuandikiana nyimbo kama nyimbo za madongo hivi za kutukanana, vitu kama hivyo. Sasa kitu ambacho kimemkuta sasa, kitu ambacho kimemkuta Baba Levo juu ya hii hapa tuhuma. Jana alivyokuwa akiongea na kampuni ambalo amekuwa balozi, amekuwa ambassador katika kampuni la Sokabet ambalo linajihusisha na masuala ya betting. Baba Levo alitoa kauli, alithibitisha wazi kwamba ni kweli kaitwa katika kituo katika vyombo vya sheria juu ya tuhuma hizo, lakini pia anasubiri kesi iende mahakamani ili, kwa mujibu wa maelezo yake anasema, nasubiri kesi iende mahakamani ili nikashinde nilipwe juu ya hii hapa tuhuma ambayo inasemekana kwamba mimi nimehusika kusambaza picha za Harmonize ambazo inasemekana ni picha za utupu na video call na message chat ambazo zinasambaa sana katika mitandao ya kijamii. Sasa yeye mwenyewe anasema kwamba hajahusika na kitu chochote, ila anasubiri kesi iende mahakamani juu ya hii hapo tuhuma, akatoe anataka akapewe ushahidi kwamba ni ushahidi gani ambao unamuonyesha Baba Levo kusambaza kuwa katika kuwa na akaunti ambayo inasemekana imekuwa moja kati ya akaunti ambazo zinasambaza sana issue za Harmonize kuwa kufatiwa na tuhuma zake na kashfa zake za kusambaza picha za utupu mtandaoni. Hii hapa imekuwa ni issue ambayo imekuwa ni bora kabisa kwa Baba Levo. Anasema kwamba anasubiri kesi iende mahakamani ili akashinde kesi, na anasema mimi nikishinda kesi sitakubali mazungumzo yoyote, ila nitahitaji kulipwa kwa ajili ya kurudisha heshima katika makampuni ambayo amekuwa balozi. Amesema kiasi ambacho atalipwa baada ya kushinda kesi yake ni bilioni 6, ni bilioni 6 ambazo yeye mwenyewe kwa kinywa chake ameweza kusema kwamba akishashinda kesi hii hapa ambayo inamfuata juu ya tuhuma kwamba yeye ni moja kati ya watu ambao wamehusika kusambaza picha za Harmonize za utupu na video call na video voice ambazo zinatembea sana katika mitandao ya kijamii. Amesema kwamba akishinda kesi hatahitaji kuzungumza na mtu, ila tu atahitaji kulipwa bilioni 6, kulipwa bilioni 6 na moja kati ya wasanii ambao inasemekana kwamba wanahusika sana Wanahusika sana kusambaza hizi hapo picha. Lakini tukiachana na hayo sasa, tukijikita katika nyimbo yake ambayo ilionekana kuwa ni kama dongo kwa Harmonize ambayo inaitwa Mavi. Mavi ni nyimbo ambayo ilikuwa na ujumbe wa kumtukana Harmonize na management yake kwa ujumla, na juu ya issue ya kuachana yeye na aliyekuwa mpenzi wake Kajala Masanja. Hiyo nyimbo imejikita katika kumtukana Harmonize na kumpa madongo ya wazi wazi kabisa. Sasa hii hapa issue imempelekea yeye kuitwa Basata, na kumpelekea ile nyimbo kufungiwa na kupigwa faini ya fedha za Kitanzania taslim shilingi milioni 1 juu ya kosa alilolifanya kuandika nyimbo na kurekodi na kuitoa bila kuipeleka BASATA kwenda kuipitisha kama nyimbo ina ujumbe mzuri au ni nyimbo ambayo ina madri. Ni kitu ambacho alikifanya Baba Levo, aliweza kutoa nyimbo bila kuipeleka BASATA kwenda kupitishwa, na baada ya kuitoa Baba Levo aliitwa BASATA na kwenda kufungiwa na akaambiwa, akapewa adhabu ya kutoa fedha milioni 1 ambazo atatoa ni kama faini, na nyimbo haitafunguliwa tena. Ni nyimbo ambayo imekuwa na ujumbe mbaya katika tunaweza tukasema katika, sio nyimbo ambayo unaweza ukaiweka public, kwa sababu ni nyimbo ambayo imekuwa ina maadili tofauti. Na pia katika mtandao wake wa YouTube tumeona nyimbo haipo, imefutwa kulingana na kwamba hii nyimbo imefungiwa, haina maadili mazuri katika sheria za BASATA na katika moja kati ya sheria za BASATA ambazo zinawataka wasanii kwamba unavorekodi nyimbo kabla hujaitoa inatakiwa uipeleke BASATA ili ikapitishwe kwanza, ili ikapitishwe alafu ndo uje uitoe kama nyimbo yako ambayo itakuwa ni nyimbo ambayo imepitishwa na BASATA. Kwa hiyo una ruksa, unaruhusiwa kuitoa katika platform tofauti tofauti katika mitandao na kuitoa public ili watu waweze kuisikiliza. Sasa imekuwa tofauti sana na Baba Levo ambavyo aliingia tu studio na kurekodi akaachia bonge la dongo kwa Harmonize. Ilikuwa ni kama nyimbo, lakini pia ilikuwa ni kama dongo kubwa sana kwa Harmonize ambalo ni hii hapo nyimbo ambayo ilikuwa inaitwa Hamo Mavi, yani nyimbo inaitwa Mavi. Sasa jina tu la nyimbo tayari linaonesha kwamba ni nyimbo ambayo sio nzuri kwa mujibu wa maelezo ya BASATA. Hii hapa ni up to date ambayo imekuwa bora kabisa kwa wewe sasa ambaye huja subscribe. Sasa hivi ni wakati wako ni kuhakikisha una subscribe kwa maandishi mekundu hapo chini ya video, lakini pia unabonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza hapo pembeni ili kujihakikishia notification pale tunapokuwa tunakuletea update za Dar Trend kama hizi hapa. E bwana, bye bye.